Zao zinazoashiria kuchukizwa na matukio ya utekaji nyara wa vijana humu nchini. Ripoti ya shirika la kitaifa la haki za kibinadamu KNCHR likitoa takwimu za watu 82 kutekwa nyara tangu mwezi Juni.
Hii story ya utekaji nyara kwa hii serikali yetu haitupeleki vizuri kwa si vijana. Ukiangalia kwanza jana wakati kiongozi Okiya Omtatah alikuwa analalamika kuhusu Kibet Bull. Manzee, hiyo kitu hiyo staff jo serikali yenyewe si ni mayouth, so mkituweza kutufanya hivi tutahamia wapi? Hii serikali yetu sisi ndio kesho hapa, mkitumaliza tutaenda wapi majamaa?
People who are being abducted are just expressing themselves. They are young people. They don't mean harm to anyone. And now, if it means if anyone is offended, then courts of law exist. That court should settle the dispute between the person complaining and the person being abducted. But if at all it's not the police that is abducting, then we would really want to know, because the IG accepting that it is not the police, it only means that he is incompetent, that he can't do his work, that he needs to leave the office.
Hii utekaji nyara haifurahishi wazazi, especially yao watoto wao wametekiwa nyara. We are feeling it's painful to the parents and even to the world, to the Kenyans as a while. Wito wangu kwa serikali ni waache hii maneno kwa sababu inaonekana ni kama ni hao wanafanya hii maneno.
Gava, kasi nyinyi nando ana abduct watu ni akina nani? Mnafaa kutafuta watu juu mnasema si nyinyi, ni masanse, lakini si tuko sure ni nyinyi. Hamwezi kam mchukue mtu alafu baadaye mnasema watu hawajui. Basi fanyeni juu chini mjue hao watu kama hadi wako kwa gava wako chini, lakini huwezi wajua. Nyi fanyeni tu venye mtajua, lakini hawa majamaa mnafanya hiyo abduction, tulizeni jo, juu wenyewe si hatu feel poa.
Mtazamaji, nadhani kwamba